Naam, athari za mageuzi yaliyofanywa na utawala wa Rais Donald Trump kwenye shirika la misaada la USAID imeendelea kuwafinya wengi waliokuwa wakifaidi.
Na Kenya ikitajwa kuwa ya tano kati ya mataifa yaliyofaidi msaada huu ulioendelea kutolewa nchini kwa miaka 60 iliyopita.
Na Brenda Wanga anaangazia historia ya shirika hili na baadhi ya mashirika yaliyofaidi miradi hii mwaka jana.
Kwa takriban miaka 60, Kenya pamoja na makumi ya nchi nyingine duniani zimekuwa zikifaidi msaada kutoka kwa serikali ya Marekani kupitia USAID. Chanzo cha fedha hizo sasa kimefungwa ghafla na kuwaacha mamia ya mashirika ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali katika njia panda. USAID ilianzishwa Marekani wakati wa utawala wa rais wa wakati huo John F. Kennedy.
USAID was founded in 1961 to be the primary U.S. foreign assistance agency for the United States. It works in over 80 countries around the world presently and manages a budget of around $40 billion.
Kwa miaka mingi USAID imefanya kazi ili kukuza utulivu wa kimataifa, kukabiliana na ushawishi wa Soviet na kuunga mkono sera ya kigeni ya Marekani kupitia misaada ya kibinadamu. Shirika hilo la misaada limekuwa na jukumu muhimu katika kupambana na janga la HIV, misaada ya majanga, elimu na kukuza demokrasia.
Our goal is to help save lives through humanitarian response and to help promote economic development and well-being through programs in health and education, social services, as well as then to improve food security.
Mwaka jana pekee shilingi bilioni 84.1 zilitolewa kwa zaidi ya taasisi 230 kwa shughuli zinazohusiana na majukumu yake ya msingi nchini Kenya. Miongoni mwa mashirika yaliyopokea kiasi kikubwa cha fedha ni pamoja na shirika la chakula duniani lililopata shilingi bilioni 15.6, shirika la ushirika wa kilimo shilingi bilioni 5, shirika la Catholic Relief shilingi bilioni 2.7, shirika la World Vision shilingi bilioni 2.3 na shirika la Liverpool VCT lililopata shilingi bilioni 2.1. Mashirika mengine yaliyonufaika yakijumuisha hospitali ya rufaa ya Moi, shirika la Amref Health, shirika la usambazaji dawa la Meds, baraza la maaskofu wa Kikatoliki na taasisi ya mafunzo ya matibabu. Kwa jumla, Kenya imepokea shilingi trilioni 1.26 kama msaada kutoka kwa USAID kuanzia mwaka 2001 hadi mwaka 2024, ambayo sehemu kubwa imeelekezwa katika afua za ukimwi, kukabiliana na janga la ukame na mafuriko, afya ya mama na watoto na utoshelezaji wa chakula. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Let the moral force of the world.